Tayari kuanzisha uendeshaji wa usafiri.
Bandari ya Lamu ni sehemu ya programu ya LAPSSET ambayo ni sehemu ya ndoto ya Kenya ya mwaka wa 2030, mkakati wa sera ya taifa ya maendeleo ya muda mrefu ambayo inalenga kuimarisha Kenya kuwa kiwanda kipya na nchi ya kipato ikileta ubora wa maisha kwa wananchi wake wote ifikapo mwaka wa 2030 katika mazingira safi na salama. Maono yanajumuisha nguzo tatu muhimu: uchumi, jamii na siasa. Nguzo ya uchumi inalenga kufikia wastani wa ukuaji wa uchumi kiwango cha asilimia 10 na kudumisha vile vile baada ya mwaka wa 2030.
Kuja leo hapa Lamu kwa port kuangalia matayarisho kwa sababu karibuni mwajua kwamba port itafunguliwa kirasmi ianze kutumika na kuwafaidi wa Kenya.
Vyumba tatu vya kwanza vya meli kutoka kwa vyumba 32 vilivyopangiwa kujengwa vimekamilika na viko tayari kwa usafiri wa mizigo. Kamishna wa mkoa wa Pwani John Elungata, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uratibu wa maendeleo ya mikoa ya Pwani, alikagua mradi huo na kutangaza ipo tayari kwa kufunguliwa na mkuu wa nchi.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba siku yenyewe tunatarajia inaweza kuwa ni Alhamisi, tutakuwa tayari kuichukua port na kuitumia kama resource ya nchi ya Kenya.
Uwezo wote wa mizigo kwenye bandari ya Lamu unatarajiwa kufikia tani milioni 23.9. Bandari mpya ya Lamu itahudumia Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia. Stacy Atieno, Runinga ya KU.